Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba takribani watu 56 wamefariki katika mkanyagano katika uwanja wa mpira. Takribani watu 56 wamefariki katika mkanyagano katika mechi ya mpira wa miguu katika mji wa pili wa ukubwa nchini Guinea, serikali imesema baada ya ripoti ambazo zimeonyesha kuwa vurugu ambazo zimetokea baada ya uamuzi wa refa pamoja na kutoa nje wachezaji wawili wa timu ngeni Labe na kutoa mkwaju wa penalti ambao ulizua utata. Waziri mkuu wa nchi hiyo amesema kwamba mkanyagano katika mechi hiyo ulisababisha takriban watu 56 kupoteza maisha na ameomba watu kuwa watulivu. Daktari mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe aliliambia shirika la habari la AFP kwamba kuna miili kadhaa katika hospitali katika eneo hilo na chumba cha kuhifadhia maiti kilikuwa kimejaa. Anasema vyombo vya habari vya ndani vimesema kwamba polisi walitumia gesi ya kutoa machozi baada ya wafuasi katika timu ambao walitembelea Lebo kushusha mawe kuelekea katika uwanja kwa hasira dhidi ya mwamuzi. Hadi hivi sasa hakuna takwimu rasmi za majeruhi ambazo zimetolewa. Yote yalianza na uamuzi ambao ulipingwa ulitolewa kwa mwamuzi, kisha mashabiki wakavamia uwanja, shahidi mmoja alisema. Video pamoja na picha katika mitandao ya kijamii zimeonekana kuonyesha matukio ya fujo ya nje ya uwanja, huku umati mkubwa wa watu ukijaribu kupanda juu ya kuta pamoja na miili mingi kuonekana chini. BBC haikuweza kuthibitisha video hizo kwa uhuru. Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko, twende tukaangalie pia ambacho kinaendelea pale Msumbiji. Tunaambiwa kwamba kiongozi wa upinzani nchini Msumbiji ametaka maandamano yaendelee kwa miezi mitatu. Maandamano ambayo yamesababisha makubaliano ya wiki kadhaa pamoja na vikosi vya usalama vya Msumbiji yanapaswa kuendelea kwa miezi miwili hadi mitatu, kiongozi wa upinzani nchini humo ameiambia BBC. Kiongozi huyo amekuwa akitoa wito katika wafuasi wake kuandamana kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais wa Oktoba ambapo alishika nafasi ya pili nyuma ya mgombea kutoka katika chama tawala cha Frelimo. Maandamano hayo ya wiki nzima yamesababisha makabiliano makali pamoja na polisi na watu wapatao 67 wameuawa, shirika la kufuatilia haki za kibinadamu limesema. Kiongozi huyo ambaye sasa amejificha aliambia BBC kwamba anafikiri shinikizo kutoka katika maandamano hayo linaweza kulazimisha chama hicho kuingia katika mazungumzo. Amesema kwamba hawezi kukubali matokeo ya uchaguzi ambapo mgombea wa Frelimo Daniel Chapo alishinda kwa asilimia 71 ya kura. Kiongozi huyo ni mchungaji wa kanisa ambaye amesimama kama ni mgombea huru baada ya kujitenga na chama kikuu cha upinzani cha Frelimo. Alipata takribani asilimia 20 tu ya kura. Tume ya uchaguzi imekanusha madai ya mchungaji huyo kwamba kura ziliibiwa na kuipendelea chama tawala cha Frelimo ambacho kiko madarakani tangu uhuru miaka 49 iliyopita. Lakini waangalizi wa kimataifa wa uchaguzi wamesema kwamba uchaguzi huo ulikuwa na dosari, wakiashiria kwamba kubadilishwa kwa makosa mengine wakati wa mchakato wa kuhesabu kura. Na tunaambiwa kwamba nchi ya Ubelgiji imetakiwa kuwalipa fidia waliotekwa wakiwa watoto pale Kongo wakati wa ukoloni. Mahakama ya Ubelgiji imeamuru serikali katika nchi hiyo kuwalipa fidia wanawake watano ambao walichukuliwa kwa lazima kutoka katika familia zao enzi za ukoloni wa Ubelgiji nchini Kongo. Wanawake hao ambao sasa wana umri wa miaka 70 walichukuliwa kutoka kwa mama zao walipokuwa watoto wadogo na kupelekwa katika vituo vya watoto yatima chini ya mpango wa serikali. Mahakama imesema kwamba serikali ilikuwa na mpango maalum kabisa wa kuwatafuta tu na kuwateka nyara watoto ambao walizaliwa na mama mweusi pamoja na baba mzungu. Siku ya Jumatatu, majaji walisema kwamba ulikuwa ni uhalifu dhidi ya binadamu pamoja na utekaji nyara huo ni kitendo cha kinyama na cha mateso. Serikali ya Ubelgiji mwaka wa 2019 iliomba radhi rasmi kwa waathirika takribani 20,000 ambao waliunganishwa kwa nguvu kabisa na familia zao nchini Kongo pamoja na Burundi na Rwanda. Kongo ilitawaliwa na Ubelgiji kama mkoloni toka mwaka 1908 mpaka mwaka 1960. Wanasema baba wengi wa kizungu walikataa kuwatambua watoto wao wa rangi mchanganyiko au kukiri kuwa ni watoto wao. Watoto hao pia hawakupokea utaifa wa Ubelgiji moja kwa moja.
Wanasema kwa hivyo basi walichukuliwa kwa nguvu na kupelekwa katika vituo vya watoto yatima ambavyo vinasimamiwa na kanisa Katoliki, ambapo mara nyingi walipitia unyanyasaji. Mwaka wa 2017 kanisa Katoliki liliomba msamaha kwa waathiriwa, na mwaka 2019 serikali ya Ubelgiji iliomba msamaha kwa kuhusika kwake. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Iran, tunaambiwa kwamba mwanamuziki wa Irani ameachiliwa huru baada ya hukumu ya kifo kubatilishwa. Mwanamuziki wa kufokafoka wa Irani ambaye alihukumiwa kifo kwa kuunga mkono maandamano dhidi ya serikali ameachiliwa kutoka jela baada ya miaka miwili. Anafahamika kwa jina la Toomaj Salehi. Alikamatwa Oktoba mwaka wa 2022 baada ya kuunga mkono, anasema hadharani kabisa, maandamano ambayo yalizuka kote nchini Irani kufuatia kifo cha mwanadada Amini akiwa mikononi mwa polisi. Hukumu yake ya kifo imebadilishwa mwezi Juni na akaachiliwa huru kutoka katika gereza siku ya Jumapili baada ya kutumikia kifungo cha mwaka mmoja kwa propaganda dhidi ya serikali. Shirika la habari la Irani linaloendeshwa na mahakama ya Miza iliripoti. Wanasema jamaa huyo mwenye umri wa miaka 34 aliwakosoa viongozi wa Irani katika muziki wake na alikuwa tayari amepigwa marufuku kutumbuiza katika tamasha kubwa na alikuwa tayari ameshapigwa marufuku kutumbuiza kwenye tamasha kabla ya kukamatwa kwake. Alihukumiwa kifungo cha miaka 6 na miezi 3 jela mwezi Julai 2023 baada ya kukwepa hukumu ya kifo kutokana na uamuzi wa mahakama ya juu. Jamaa huyo ameachiliwa muda mfupi tu kwa dhamana kabla ya kukamatwa tena siku chache baadaye kwa tuhuma za kuchapisha madai ya uongo bila ushahidi. Baada ya kuchapisha video akidai kwamba aliteswa na maafisa wa upelelezi. Alihukumiwa kifo Aprili 2024 kwa kosa la kusababisha uharibifu, ingawa hukumu hiyo imebadilishwa baadaye. Pia rapa huyo alishtakiwa kwa makosa kadhaa ikiwa ni pamoja na kueneza uongo katika mitandao ya kijamii na kusababisha vurugu, kuvuruga utulivu wa umma pamoja na propaganda dhidi ya serikali. Na tunaambiwa kwamba takribani watu watatu wamefariki baada ya kula kasa. Watu watatu wamefariki na wengine 32 wamelazwa hospitalini nchini Ufilipino baada ya kula kasa wa baharini. Maafisa wanasema kwamba makumi ya watu kutoka katika jamii ya Tegulis waliripoti kuhara, kutapika na tumbo kuuma tangu kitoweo hicho walivyokula wiki iliyopita katika mji wa pwani katika jimbo la Mogadishu. Ingawa wanasema ni kinyume cha sheria kuwinda au kula kasa wa baharini chini ya sheria pamoja na ulinzi wa mazingira ya Ufilipino, viumbe hao bado wanaliwa katika baadhi ya jamii. Lakini kasa wa baharini ambao hula mwani mchafu wanaweza kuwa na sumu wanapopikwa na kuliwa. Afisa katika eneo hilo ameiambia BBC baadhi ya mbwa pamoja na paka na kuku walilishwa kasa huyo pia walifariki. Aliongeza kuwa mamlaka inachunguza chanzo cha vifo hivyo. Wengi ambao wamelazwa hospitalini tayari.